Jamaa zake walidhania kuwa amefariki na hata kumzika kwenye boma la familia. Hata hivyo, safari ya Charles Odhiambo kurejea nyumbani imegeuka karaha na ya maajabu baada ya jamaa zake kusema kuwa hawawezi kumruhusu nyumbani kwa kuwa ni lazima tambiko maalum liandaliwe kabla ya kufukua maiti aliyedhaniwa kuwa yeye na aliyezikwa kwenye boma hilo kabla lifukuliwe.
Huenda huu ukawa ndio wakati mgumu sana katika maisha ya Charles Odhiambo mwenye umri wa miaka 37 aliyekisiwa kufa na kuzikwa katika kaburi hili.
Uishi kwa amani. Amani.
Miezi 6 iliyopita jamaa huyu alitoka nyumbani kwao na kuelekea Kisumu anapofanya kazi ya kuchuuza njugu. Baadaye kwa muda huo wanafamilia walianza kuwa na ndoto kumuhusu, anavyoeleza ndugu yake Ben Ombungo.
Hatukujua ni nini juu hii kitu ilianza na huko. Akatupigia simu ya kwamba huyu ndugu yetu anamwambia akiwa alikuwa analala. Sasa hiyo kitu imemkujia kama ndoto. Sasa wewe alikuwa anasema, ndugu yangu, kama unalala usidhani mimi niko. Mimi nilishakufa.
Mambo hayo yaliendelea hadi walipofanikiwa kuupata ule mwili na kuuzika mnamo tarehe 2 Agosti mwaka huu.
Hiyo kitu ikamwangusha chini. Hatujui ni nini kilikuwa kinamwangusha chini. Ikamwangusha chini. Aya, sasa hiyo sauti ya brother yangu ikaanza kuongea kutoka kwake.
Familia hii ilishangaa kumuona mtoto wao amerudi akiwa salama salmini, kwani muda huu wote wa miezi 6 alikuwa tu Kisumu, takriban kilomita 70 kutoka katika boma hili. Kovu ambalo lipo katika mguu wake ndilo lilithibitishia familia hii kwamba alikuwa Charles Odhiambo waliyedhania kuwa amekufa, na sio kufa tu, hata kuzikwa. Kwa sasa kabla ya tambiko basi hawezi kuruhusiwa ndani ya boma. Hata chakula hawezi akapakuliwa na kula wakati yule maiti bado yuko kaburini.
Mtu kusikwa kwa boma si mwenye hiyo boma, na mwenye watu alikuwa suspect bado iko hai. Ni ngumu kwa Luo huyu jamaa kurudi aingie kwa boma kabla huyu mtu alirogotwa bado iko hapo ndani ya boma.